Songea TV.
Tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu 2019 hapa Ruvuma tulipokea watalii wa kihistoria, na walikuja kufanya utalii wa kihistoria kwa sababu ni utalii wa kwanza Tanzania, utalii wa kuteleza kwenye mito. Utalii wa namna hii umekuwa ukifanyika sana katika nchi za Marekani, umekuwa ukifanyika pia katika nchi za Ulaya, lakini pia umekuwa ukifanywa katika nchi kama Afrika ya Kusini. Kwa Tanzania ndiyo mara ya kwanza kabisa tumepata watalii ambao wanakuja kuteleza kwenye mto. Mara nyingi tumezoea tunaona watalii wanakuja wanakwenda Tarangire, Serengeti, wanakwenda kwenye mbuga zingine nyingi za wanyama Mikumi na maeneo mengine. Wengine wanaenda kutembea Ngorongoro Crater na maeneo kama hayo. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu hapa Tunduru tulipokea watalii na wamefanya huo utelezaji katika mto Ruvuma kwa takribani siku 10. Kwa hiyo walianza tarehe 12 na leo ndio imekuwa kilele cha kuhitimisha shughuli hizo.
Tukio hili la watalii kutoka Italy na Marekani kutembelea Tunduru hususani maeneo ya Mwambesi ni tukio ambalo kwa kweli sisi kama serikali upande wa wakala wa huduma za misitu tumelifurahia sana kwa sababu limefanya kwamba maeneo yale ambayo ni vivutio vya utalii kwa kanda ya kusini yataweza kufahamika vizuri zaidi. Kwa kweli wao wenyewe wanasema wamefurahia mandhari za mto Ruvuma na maeneo yote ambayo wamepita. Kwa hiyo wamesema kwamba ni maeneo ambayo yanafaa kwa ile michezo ya kuendesha mitumbwi, na wakaahidi kwamba wataweza kurudi tena na kuweza kuwahamasisha wenzao waweze kuja tena na watalii kutoka sehemu nyingine. Kwa ujio wao kama serikali tunaona kwamba wanapofika watalii katika maeneo ya vivutio kama hivi na vivutio vingine ambavyo vinapatikana ukanda huu wa kusini, inakuwa ni njia mojawapo ya kuingizia kipato kwanza kwa jamii ambayo inazunguka maeneo ya vivutio vya utalii kama jinsi ambavyo vimeonekana katika upande wa mto Ruvuma, lakini na vile ambavyo vinapatikana ndani ya msitu wa mazingira asilia wa Mwambesi. Kwa hiyo wanapokuja wageni kama hawa wanaingiza kipato kwa jamii, lakini pia kwa serikali.
Songea TV.